Baraka, tunafanya nini sasa? Sasa tumeshakusanya kila kitu. Nini kinafuata?
Tunalitengenezaje hili gari la mashindano?
Baraka, unajua?
Hapana.
Nani anaweza kutusaidia?
Kuna washindanaji wengi walikuwa wanaongelea kuhusu kufanya kazi kwa pamoja. Kama naweza kuwaomba msamaha kwa kuwajibu vibaya, wanaweza kutusaidia. Mambo Tumo.
Oh, poa Baraka.
Naomba kuongea na wewe kidogo Tumo. Nikuombe msamaha kama hutojali.
Hakuna shida. We nenda tu. Wateja wakija nitawahudumia.
Tumo, naomba unisamehe kwa hayo niliyokufanyia wewe na rafiki zako wiki hii. Sasa naelewa kwamba mlikuwa mnanionyesha utu kwa kuniomba tufanye kazi wote kwa pamoja. Naomba unisamehe.
Naona kama umebadilika Baraka. Haukuwa hivi.
Ndiyo, yani nilipata ajali kidogo.
Hapana jamani Baraka, namaanisha namna unavyofikiria, sio tu unavyoonekana. Unadhani mpaka siku ya mashindano utakuwa umepona?
Sijui, natumaini itakuwa hivyo, lakini bado siku mbili tu mashindano yaanze. Na bado mguu wangu umefungwa na nimeanza kutumia magongo leo.
Sitaongelea wengine, lakini mimi nitapenda kukusaidia.
Kweli?
Ndiyo Baraka. Tunaweza kutengeneza gari poa sana. Unaonaje tukilitengeneza kwa namna ambayo hautakuwa ukikanyaga pedeli kwa miguu yako? Tutengeneze pedeli za kushika kwa mikono ili usiumize miguu yako. Baraka, uko tayari kwa mashindano?
Kabisa Tumo, nikishinda ni kwa ajili ya wewe na rafiki zangu. Bila wewe nisingeweza kuendesha gari langu kwa kutumia mikono.
Washindanaji, mashindano yanakaribia kuanza. Jiandaeni. Washindanaji, uwanja uwe wazi. Kumbukeni, mshindi ni yule ambaye ataenda haraka zaidi ya wote na kumaliza mashindano kwa sekunde chache. Mko tayari? Kaa kwenye mstari, jiandae, nenda!
Nifanyaje sasa? Nifanyaje sasa? Vipi kama nikizunguka kwenye yale majengo, kupitia kile kichochoro, niyapite yale magari?
Vipi wewe?
Mshiriki namba 10.
Mimi hapa.
Umemaliza sekunde ya 305. Mshiriki namba 7.
Ndiyo.
Umemaliza sekunde ya 300. Umeshinda kwa sekunde 5.
Woyo, yeah!
Subiri kwanza. Mbona sikumuona? Kuna mahali atakuwa alitudanganya.
Sikuweza kuyapita magari yote yaliyokuwa yamezuia njia. Badala yake nikapita kichochoroni. Sikujua kama ilikuwa ni kinyume cha sheria.
Sheria zetu hazisemi kwamba unatakiwa kubaki njia kuu.
Kweli kabisa. Kwani asiondolewa kwenye mashindano wakati wenzake walibaki kwenye njia?
Tutajuaje kama mshiriki namba 7 ndio alienda kwa haraka zaidi? Vipi kama kupita kwenye njia yake ya mkato kumefanya njia yake iwe fupi zaidi kuliko watu wengine?
Nina wazo. Mshiriki aliyeenda zaidi ndiye anayetakiwa kushinda, si ndio? Kama alienda umbali tofauti na kumaliza muda tofauti, tunaweza kutafuta yupi aliyeenda haraka zaidi na wengine kupitia kanuni. Mwendo ni sawasawa na umbali gawanya kwa muda.
Wazo zuri. Washiriki wote walianza kwenye sekunde 0. Mshiriki namba 10 aliendesha kwa sekunde 305. Mshiriki namba 7 aliendesha kwa sekunde 300. Sasa tutafute umbali aliotumia kila mshiriki kupitia ramani ya Kokotoa. Mshiriki namba 10 aliendesha kwenye njia sahihi. Aliendesha kwa umbali wa mita 1000. Mshiriki namba 7 alipitia njia tofauti. Ramani inaonyesha alitumia mita 900, zimepungua mita 100. Dereva mwenye kasi zaidi atakuwa na umbali zaidi wa kusafiri kwa muda. Hivyo nikigawanya umbali kwa muda, tutapata hesabu hazidanganyi. Mshindi wetu ni mshiriki namba 10 aliyetumia mita 3.28 kwa sekunde. Mshiriki namba 7 ni wa pili aliyetumia mita 3.00 kwa sekunde.
Hongera Tumo.
Hongera pia Baraka. Hongera kwa kuwa wa pili.
Umefanya vizuri, ulistahili ushindi.
Asante. Shindano lilikuwa kali sana. Tumepishana sekunde tu. Mashindano ya kuendesha nimeshinda, lakini kwa gari, wewe una gari zuri kweli. Liko poa sana.
Ni kweli, nilibahatika kuwa na marafiki walioweza kulitengeneza jinsi unavyoliona.
Umefanya vizuri sana kwenye mashindano, Baraka.
Asante sana. Utu ni pale mtu kwenye jamii yetu akishinda, wote tunakuwa washindi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo inamaanisha sisi wote tumekuwa tatu, wa pili na wa kwanza. Sijui kanuni itasemaje hapo, lakini bila kujali mwendo kasi wetu na umbali, nafikiri kwa msisitizo ni muda kusherekea.